Tumezunguka kwenye miradi, tumeona miradi ikiendelea, ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari, ujenzi unaendelea vyema. Kuna changamoto mbili tatu kutokana na huu mfumo mpya wa manunuzi, wazabuni kuomba kutumia mfumo, wengi wao wanaomba kwa kutumia gharama kubwa za manunuzi na kusupply vifaa, jambo ambalo tunaendelea kushauri wataalamu, mshauri mkurugenzi na wataalamu wake, ushauri mainjinia kuwa karibu zaidi na miradi hii ili kuhakikisha kwamba thamani ya fedha iliyokusudiwa inafanya kazi kama ilivyokusudiwa na serikali. Chukua fursa hii kwanza kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuona kwenye sekta ya elimu, hasa elimu za sekondari, amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na tunaona fedha zimekuja kwa wingi. Tumeona kwenye uwiano sasa matundu ya vyoo hali ni nzuri, uwiano wa madarasa sasa yamejengwa mpaka yamebaki na akiba. Tunaona huko tunapoendea kutokana na mabadiliko ya mtaala tatusaidia sasa kuondoa ile dhana kwamba watoto sasa wanakuja kutokana na mabadiliko ya mtaala wanakwenda kusomea wapi.